Is it true that Mheshimiwa Raila Amolo Odinga through chama yake ODM colonize Nyanza region?
Enda leo huko na chama ingine kama utatandikwa. Enda ufanye development Luoland kama utapewa ticket. ODM itaki development. ODM iko mbali na development, ni kama hapa na Amerika, Kenya na Amerika. Gap iko hapo, ni kama Mungu na Shetani. Usiku na mchana at least. ODM ukifanya development, ai, wewe ni adui.
Wewe ni adui.
Hata bado nasema hata uchukue Ndindi Nyoro, chukua Peter Salasya, chukua Ndindi Nyoro, chukua Babu Owino, chukua nani? Huyu mama wa Mchomba. Hao ni wangapi? Top 4 wale watu wanafanya kazi.
Watatu, wanne.
Sasa toa Babu hapa Nairobi. Toa Babu hapa Nairobi. Watasema Babu ni wa ODM. Toa Babu because hata ODM hamtaki. Chukua Ndindi Nyoro, chukua nani? Sudi.
Wa Mchomba.
Chukua wa Mchombwa, chukua Peter Salasya. Peleka ODM, peleka moja, weka Bondo constituency.
Kasipul.
Weka Kasipul moja. Endo weke nani? Weka Suna East.
Suna West. Suna East.
Moja weka Wendo. Moja weka Homa Bay. Moja weka Kisumu. Kisumu town. Hao wote watafail. Hakuna mtu atapewa ticket hata moja.
Na ni kwa nini watafail?
Wako development na ODM itaki development. Hiyo ndiye dawa.
Kama ufanyi kazi kwa ODM uko sawa.
Kama ufanyi kazi, wale wote walipewa numbers kutoka chini.
Kwa hivyo Mr. Songa Songa unamaanisha kama haufanyi kazi kwa ODM lakini unapinga, unaongea mbaya kwa Gachagua, wewe uko sawa
Uko sawa, hiyo umequalify kupewa ticket.
ya ODM.
Na utapewa. Uoni na Wanga na dance anapewa. Uoni hata wale wamama walikuwa watu wapole, wako wanaongea. Na umejua kwa matanga wako na mdomo, kuna mdomo wa kitusi Gachagua, lakini wana mdomo ya kufanya development. Hata ule alikuwa mpole juzi juzi hapa. Umeona vile anatusi Gachagua leo mpaka anamwambia Gachagua yeye ni mbaya, wewe ni mbaya, akipata Gachagua atapiga Gachagua. Nikuulize swali, mbona wewe kuwa mbaya kwa development, anakuwa tu mbaya kwa kutusi watu? Wewe umeshasikia watu wa huyo Fatuma?
Anaitwa nani huyo mama huyo?
Yeye ni mbaya. Mbona kwa mbaya kwa kupiga development? Na Luoland kuna resources, na Luoland watu wamesoma. Mbona imefika mahali sasa Jaluo anakula ng'ang'a?
Mr. Songa Songa, kumekuwa na rumors Raila Amolo Odinga amekufa. Kuna Wakenya walianza kusambaza pale kwa mitandao, oh, Raila amepotea, Raila amepotea, haonekani, sijui amekufa. Alafu watu wa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, supporters wake, especially kutoka Luo Nyanza, wanasema Gachagua ndiye anaeneza hiyo ujumbe na watashika Gachagua, watapiga Gachagua. What's your take on that?
Oh, wale wamama walisanyana huko Migori. Juzi akina Bensouda, Fatuma, Katel mkubwa, mama Katel.
Wakina Bensouda
Unajua huyo mama ni Katel lady. Huyo anaitwa Gladys Wanga, Katel mkubwa huyo. Sasa niliona walisanyana pale wakaanza kutusi Rigathi Gachagua. Ndugu yangu, hata saa hii tu ndiye Kalonzo amesema yeye hawezi tamani ati Raila Amolo Odinga agonjeke. Hawezi sema kitu kama hiyo because hata yeye mwenyewe alisema bibi yake ni mgonjwa na bibi yake ako hospitali.
ako hospitali.
Kalonzo amesema kitu kama hiyo. Hawezi tamani kufanya kitu, kusema kitu kama hiyo. Na kama Raila Amolo Odinga ni mgonjwa, yeye pia anamuombea apone haraka, arudi wasaidie wa Kenya.
Na watu ODM wanasema aje ndugu yangu?
Wacha tu nikuletea. Sasa unapata kama pia Rigathi Gachagua pia kusema kitu kama hiyo. Hata Rigathi Gachagua ameshapoteza mama yake na baba yake, anajua ubaya ya kifo. Unaona? Sasa unaona wale walisanyana huko Luoland. Wale wa mama na ma MPs wachache walisanyana hapo. Hapo watu wa ODM hapo tuko na Gladys Wanga chairlady yao.
Watu wa ODM.
Tuko na Bensouda. Tuko na Rosa Buyo, Abuye, huyo anaongeanga mbaya huyo. Tuko na nani Fatuma. Hao watu wanabweka bweka, wale wanataka free ticket.
Oh, tiketi ya ODM.
Wako kazi. Wako kazi. Wanataka free ticket, wako kazi. Hao wako kazi.
Wataka kwenda nomination?
Wataki kana nomination, unajua hawajafanya development. Sasa wanataka wakibweka bweka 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 hivi, Raila aone na raia pia aone.
Raila waone.
Hiyo ndiyo kitu wanataka wale
So kwa hivyo unamaanisha Luo Nyanza ukitusi Gachagua unapata free ticket.
saa hii kitambo ilikuwa ukisema baba, ukisema unipigie kura nitaenda kusaidia baba huko, walikuwa wanakupigia kura na unapewa ticket bure.
Sasa kuna method nyingine.
Saa hii sasa wameshaona hiyo kubeba kukusaidia kwa Raila 2027 na kuna because Raila hatasimama. Sasa wamekuja na another method. Sasa kutusi Gachagua ndio upe free ticket. Hakuna. This time round tumejanjaruka ndugu yangu, kila mtu anabeba msalaba yake. Vile mimi nabeba msalaba yako nikienda kutoka kwa nyumba yangu, nitoke kwa nyumba yangu, niende nipige kura. Ndiye kila mtu.
Junet abebe msalaba yake, au ndiye makatel wanatusi Rigathi Gachagua, ati wanamwekelea ati Rigathi Gachagua alisema baba ni mgonjwa. Hakusema. Wanataka kuchange attention ya watu, wafanyi kazi. Wafanye kazi, kazi yao ni kubweka bweka na kukua parasite kwa Raila Amolo Odinga. Au ndiye watu kama Raila Amolo Odinga anasema kama baba ni mgonjwa, au watu ndio wamefanya Raila Amolo Odinga kuwa mgonjwa. Sikudanganyi.
Kwa nini ndugu yangu?
Kwa the reason why wanasema hao watu, because hao watu Raila Amolo Odinga kuna 80 years and above. Na hao watu katikati yao hakuna mtu ameshafika 50, 65. Hao watu Raila Amolo Odinga ndiye anafaa adepend kwa hao makatel.
Na makateli nao wanadepend kwake.
Na makatel wamedepend kwa Raila Amolo Odinga.
Mr. Songa Songa.
Ninasema hao makatel, baba Raila Amolo Odinga amepigania. Raila Amolo Odinga amepigania, alikuwa anapigania nchi. Raila Amolo Odinga alikuwa anapigania yeye mwenyewe, na Raila Amolo Odinga bado anapigania hao makatel, akina Gladys Wanga, akina Rosa Buyu, akina Junet. Uko na hakika bila Raila Amolo Odinga Junet anaweza pigiwa kura?
Unamaanisha bila Raila Amolo Odinga Junet angepata kura Luo Nyanza?
Junet hawezi pata hata leo hii. Mimi mwenyewe Gidi Songa Songa unitoe naende na Junet huko na Raila Amolo Odinga nyamaze na tuende free and fair nomination. Na, ndugu yangu, hata free and fair election Junet nitaweka chini. Siku atasema nini? Kitu gani amefanya hapo?
Junet anapendwa na watu wa Suna East ndugu yangu.
Anapenda na nani?
Na watu wa Suna East.
Wewe hujawahi enda huko. Wewe unatoka Luland. Wewe mwenyewe unatoka Luland. Na sasa mimi nikisema, ukisikia crocodile inasema hippopotamus ni mgonjwa, wewe unapinga na ukai kwa maji. Wewe unakaa kwa maji.
Pole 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 Mr. Songa Songa, pole.
Sasa wewe wacha kuniletea, wewe unanioji na mimi nasema kitu najua. Mimi ndiye natoka Luland na mimi to make it worse natoka the same same county na Junet. Junet natoka Suna East, mimi natoka Uriri. From Uriri to Suna East ni pesa ngapi? Ikiumana naenda mguu. Ikiumana nikipita Roba nimefika. Sasa unaletea nini?
So Junet must go.
Junet must go. Sasa hata huyu mama, huyu Gladys Wanga, bila Raila Amolo Odinga kumpea free ticket, Kidero angemweka chini.
Kidero former Kidero wa Nairobi.
Kidero former, huyu Kidero former governor wa Nairobi angemweka chini. Lakini alilia cartel
So unamaanisha Gladys Wanga alikuwa favored na chama ya ODM.
kwa ODM. Mbona anaimbanga hiyo chama?
So anaimbanga kufurahisha Mheshimiwa Raila Amolo Odinga.
Kufurahisha Raila Amolo Odinga. Lakini wananchi wanaumia. Hiyo ndio the reason why hata baba saa hii Raila anaweza kuwa na stress mingi kulingana na watu. For example, ndugu yangu, we mwenyewe umezaa watoto kama 15. Na hao 15 umesomesha wote. Ukishasomesha wote tena ndio waende watafute kazi peke yao, unatafutia watu kazi. Kila mtu, hakuna mtu anafanya kazi ya msara yao. Kila mtu ako na 1 million, 1 million. Sasa niseme uko na watoto 15, umesomesha watoto, umetafutia watoto kazi ya kila mtu 1 million, 1 million na marupurupu. It means end month milioni ngapi inaingia kwako? Ni 15 million in a month. Ukweli ama si kweli? Na bado ile pesa yako kidogo bado wanataka usaidie tena, wanakula msara. Hiyo ndio kama Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga ametoa watu kwa shimo. Wewe mwenyewe ulikuwa unajua Gladys Wanga.
Sikuwa na
Ulikuwa unajua Junet. Ulikuwa unajua Opondo Kaluma. Ulikuwa unajua Mbadi. Eh? Ulikuwa unajua nani Opiyo Wandayi. Because of, na ulikuwa unajua Raila Amolo Odinga. Ukweli ama si kweli? Na leo hii unajua watu because of nani?
Raila Amolo Odinga.
Na mbona wasaidii Raila? Mbona wasaidii Raila? Kusaidia Raila ni wafanye development. Hata sisi kama raia kutoka Luland tuko proud. Lakini hao watu hakuna. Ni cartel. Cartel wanakula pesa. Kama ni uongo aliandika ghost workers ngapi? 1327. Na kuna mtu aliongea juu yake. Anasema amekalia kitu na mtako yako mbili. Umeshaona mwanamke akisema kitu kama hii apart from Gladys Wanga? Na wote si wa Homa Bay. Cartel, mama mkubwa, cartel kubwa sana. Akivaa hiyo nguo ya orange hiyo, anaona sasa ameweza. Ndugu yangu, this time round kila mtu anabeba msalaba yake. Kila mtu atabeba msalaba yake akienda naye nyumbani.
Na Mr. Songa Songa tumeona ODM leo wamekuwa Luo Nyanza. Walikuwa wameenda kupea kijana ya the late Ong'ondo Were certificate. Hata wakina Edwin Sifuna, hata Edwin Sifuna alikuwa huko ndugu yangu.
Cartel mdogo. Umejua cartel mdogo amewekwa ndani ya makatel wakubwa.
What's your take on that?
Sasa atakuwa na experience kubwa sana kuliko hao wadogo wakubwa. Unaona wale uliona nani anafanya kazi pale ya maana? Wakaenda kuimba imba kuimba imba kuimba imba kuimba imba. Ulisikia hata wakisema mambo ya development.
Ulisikia hata wakisema mambo ya Homa Bay, walikuwa Homa Bay. Umesikia wakisema mambo ya insecurity, mambo ya barabara, walikuwa wanasema nini? Ahmad, hapa ni ODM, hapa ni ODM. Hiyo ni kitu wanasema. Na wanaogopa Roko kama shit. Yaani wanaogopa Roko. Wanaweza sanyana mpaka Sifuna ametoka hapa Nairobi. Kwa ndugu yangu, hii ODM ni kama kuna shetani.
Watai lakini Masai.
Si kuna mpaka ule kina ametoroka huko Masai.
Na Mr. Songa Songa, tukiendelea tu hapo.